Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, bila shaka natumai umzima wa afya katika kuendeleza gurudumu hili ambalo Allah tabaraka wa taala ametujaalia kwa lengo moja tu la kuweza kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Kama kawaida na desturi yetu Jamaatul Khairi, sisi kukuletea wewe mpenzi mtazamaji vitu vya kiilmu, vitu vilivyokuwa bora kabisa vyenye kuweza kutengeneza afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Kama kawaida tunaye mwamba wa miambani Gogol Bahari. Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Leo tuko naye tena katika kupata ilmu na darasa adhimu sana katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Lakini siku ya leo Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali nini anataka kutuambia? Nini anataka kutuelekeza? Bila ya shaka ka standby, twende sambamba ukamsikilize Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, mwalimu wa walimu, ili uweze kupata darasa adhimu. Na leo Sheikh Yusuf wa Diwani amenigusia kidogo tu, anataka atufundishe namna gani kutokana na ile aya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyosema ndani ya Qur'ani, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laisa laha min dunillahi kashifa. Hiyo aya hiyo ndo hapo Sheikh Yusuf wa Diwani sasa anataka kutembea kutokana na hii aya. Vipi Mwenyezi Mungu ameweka makusudio gani ili wewe mwanadamu uweze kunusurika kutokana na maradhi, uweze kunusurika kutokana na nuksi, hasadi, mikosi, mabalaa, uweze kunusurika kutokana na dhulma ambayo watu wanakufanyia, uweze kunusurika kutokana na kesi ambazo zisiokuwa na malengo maalumu dhidi yako katika kuweza kuhakikisha watu kukudhulumu haki zako za kimsingi, watu kutaka kukukandamiza katika haki zako za kimsingi. Sasa kupitia aya hii laisa laha min dunillahi kashifa, Sheikh Yusuf wa Diwani anataka kutuambia nini hapo? Gogol Bahari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka umzima wa afya shekhe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, niko vizuri.
Naam, mashallah. Gogol Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, katika haya ambayo tayari nimeyatolea utangulizi juu ya masala mazima ya mtu kudhulumiwa haki zake, kesi, maradhi na kadhalika, kupitia aya hii ambayo Allah tabaraka wa taala aliposema laisa laha min dunillahi kashifa, hapa vipi tunaweza tukajinusuru kupitia aya hii?
Sahihi. Kashifa.
Vipi nusura inaweza ikapatikana kwangu mimi na mpenzi mtazamaji, mpenzi wako mfuatiliaji wa Jamaatul Khairi TV Online?
Tayib.
Karibu shekhe.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin
Taban.
wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, umeniuliza swali bora sana na ni swala muhimu sana sana sana. Tunawezaje kuitumia aya hiyo kwa maana laisa laha min duni llahi kashifa, ambayo ni aya ya 58 katika Suratu Najmi. Tunawezaje kuitumia katika kuondosha athari Na shida na mitihani ya aina mbalimbali, ikiwemo masala ya kesi, shida, watu wamedhulumiwa haki zao, namna gani inaweza kutumika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kuwanusuru hawa ambao haki zao zimeingia katika mikono ya watu wabaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili nataka niliweke wazi na naamini ndugu zetu wafuatiliaji watapata kitu kizuri katika siku ya leo, na kila mmoja biidhnillah atakwenda kufanya yeye mwenyewe, na inshallah Mwenyezi Mungu ataonyesha muujiza kupitia aya hii iliyo ndani ya Qur'an, hasa katika Suratu Najmi aya ya 58 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah. Allahu akbar.
Ikhwani, ndugu zangu, katika kuliendea suala hili lazima kwanza tufahamu vitu kadhaa ambayo nataka niviweke wazi hapa, lakini kadhalika tukuombeni radhi wafuatiliaji wa darsa zetu mara kwa mara. Kwa muda mrefu sana mtakuwa mmeona kwamba tumekuwa kama tumedelay hivi katika mada mbalimbali, darsa mbalimbali, ni kwa sababu ya vyombo vyetu vinavyofanya kazi hizi, kwa maana kamera.
Vitendea kazi vyetu.
Aiwa, kwa maana kamera inatusumbua, si nzuri sana kwa sasa, ishakuwa haifanyi vizuri sana. Laptop pia tunatumia kufanyia kazi zetu bado si nzuri sana. Kwa hiyo tunaweza kuchukua fursa hii kukuambia wewe mfuatiliaji, ikiwa kama utaweza kutusapoti katika kupata kamera nzuri za kisasa, laptop ambazo tunaweza kutumia katika shughuli zetu, itakuwa ni jambo bora na darsa zetu zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo muda wote mtapotuona ya kwamba ni watu ambao tunafanya darsa kwa, yani unapita muda mrefu, ni kwa sababu ya vitendea kazi.
Kwa kusuasua. Kwa kusuasua.
Sahihi. Ni kwa sababu ya vitendea kazi vinatuzingua, wanasema vijana katika hali za sasa.
Vinasumbua. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuingie katika darsa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa laha min dunillahi kashifa, hakuna yoyote katika viumbe ambaye ana uwezo wa kuondosha chochote miongoni mwa shida, mitihani, dhiki, maradhi ya aina kadha ambayo Allah ameyakadiria yawafike wanadamu. Hakuna yoyote wa kuyaondosha ila ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ndugu zangu, katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala nataka nitoe taaluma na nitoe ilmu ambayo lau kama utafata ilmu hiyo makubwa yatakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Tunasema katika aya hii kwanza imekaa kiilmu na imekaa kimaarifa. Al-Imam Al-Qurtubi yeye anasema laisa laha min duni llahi kashifa. Katika tafsiri yake anasema ai laisa laha min duni llahi man yuakhiruha au yuqaddimuha, hakuna yoyote ambaye asiyekuwa Allah anaweza kuchelewesha matatizo ya mtu au anaweza kuyatanguliza, kwa maana yamfike mwanadamu kwa haraka au yachelewe. Hakuna yoyote mwenye kuweza kulifanya hilo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa nataka niingie kiilmu kidogo, kwa sababu neno limetumika neno kashifa. Kashifa, ukilitazama neno hili limekaa katika ismul fa'ili, kwa maana ni jina la mfanyaji. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuweza kuondoa tatizo kwa mwanadamu isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kitaalamu katika masala ya kiilmu, ukienda katika ilmu ya sarfa, tutasema al-kashifa, neno kashifa limekuja katika aya hii bimaana al-masdar, kwa maana ya masdari tu. Yani limekuja neno hili mbele, ukitazama utaona kama lina ha au lina te, yani ta marbut, te ambayo inaashiria kike katika hali za namna hiyo, ambayo katika kusimama unasimamia he.
Imefungwa ile. Naam.
Kwa mazingira kama hayo ukitazama utaona kwamba imekuja kama ismul fa'ili ya kike hivi, lakini kumbe ni ismu ambayo imekuja katika maana ya masdar, yani kama useme al-afia, kama useme neno al-afia, lakini kadhalika useme neno al-aqiba, yani inakuja katika hali za namna hiyo, ni jina limekuja katika maana ya masdar biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika inawezekana ikaja katika hali ya namna hiyo. Mfano, mtu anaweza kusema katika hali ifuatayo, anasema mali fulani min baqiya, yani hakuna yoyote ambaye amebaki, kwa maana min baqa, baqiya maana yake ina maana ya min baqa, ndiyo maana yake. Kwa maana ni jina ismul fa'ili, ni jina la fa'il, lakini ala maana almasdar, limekuja kwa maana ya masdar biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Masdar.
Lakini wakati mwingine tunaweza kusema laisa laha min dunillahi kashifa. Falkashfu hii hapa ambayo tunaikusudia hapa, ala hadha na'tu muannathin mahdhuf. Tunaweza tukasema kwa mujibu wa taaluma ya ilmu ya sarfa ya nahau, ni na'tu muannathun mahdhuf, ni sifa inayomwelezea mwanamke lakini aliyoondoshwa katika aya. Unajua watu wa balagha kuna vitu wanasema ijazu hadfin, yani kuna ijaz ambayo inaweza kaondosha maneno, watakunu bihadfi kalimatin au jumlatin au akthara. Ijaz inawezekana ikawa kwa kuondosha neno moja au kuondosha maneno mawili au sentensi nzima, inaweza kuondoshwa katika hali ya namna hiyo. Sasa hapa wataalamu wanaposema laisa laha min duni llahi kashifa, wanasema hapa kuna kitu kinachoitwa na'tu muannath mahdhuf, kuna sifa ya kike iliyoondoshwa.
Kashifa.
Makadirio tunakadiria laisa laha min duni llahi nafsun kashifa, laisa laha min duni llahi nafsun kashifa, hakuna yoyote ambaye anaweza kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kiumbe yoyote mwenye kuweza kuondosha shida na mitihani na matatizo waliokuwa nayo wanadamu. Hayupo kiumbe wa aina yoyote, labda Mwenyezi Mungu aweke tiki katika hilo, ndio mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kadhalika katika aya hii unapokwenda ukasema laisa laha min duni llahi kashifa, katika fani ya sarfa sasa utagundua kuna kitu kikubwa sana. Neno kashifa limekuja katika hali ambayo tunasema katika ismul fa'il, lakini hii he ambayo ilisimamia mwisho tunaita ni sighatul mubalagha, yani imekuja kwa sababu ya kutengeneza tamko la mubalagha. Tunaposema mubalagha, maana yake kwa chochote, hali yoyote, mazingira yoyote, hakuna anayeweza kuondosha ila ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Yoyote wa ta'ala. Naam.
Yani anaondosha ndani ya kanuni na anaondosha nje ya kanuni, kama jinsi ambavyo ana uwezo wa kuumba ndani ya kanuni na ana uwezo wa kuumba nje ya kanuni.
Nje ya kanuni. Tayib.
Ana uwezo wa kumponya mwanadamu ndani ya kanuni na ana uwezo wa kumponya mwanadamu nje ya kanuni.
Nje ya
Ndio maana neno likaja kashifa ala sighati almubalagha, wal ha'u ala sighati almubalagha, he tadullu ala sighati almubalagha, inajulisha ni sigha ya mubalagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Mubalagha.
Sasa nini maana ya kuanza kuyasema haya? Nimeanza kuyasema haya ili nikufahamishe we ndugu yangu, aya hii ina maneno sita. Laisa laha min duni lahi kashifa, maneno sita yanayopatikana katika aya hii.
Kashifa
Na aya hii inafanya mambo yafuatayo kwa taratibu ambazo nakwenda kuelekeza ukafanye mwenyewe. Allah atakufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Ndugu zangu, tunasema hadhihi al-aya, aya hii ambayo tumeisoma hapa, laisa laha min duni llahi kashifa liman ajaza tahsila almatlub, ni kwa mtu ambaye anayeshindwa kufikia yale mafanikio anayoyaendea. Ikiwa wewe una jambo ambalo unaliendea, mathalan unaomba kazi mahala, lakini mrejesho wa mahala unapokwenda kuomba kazi si mzuri, au una haja na shida zako fulani kwa watu fulani au kampuni fulani au idara fulani, lakini mrejesho wao unakuwa si mzuri, basi biidhnillah twende sambamba, tunataka tukuelekeze namna ya kufanya kupitia katika aya hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watadhhiba almarhub, kadhalika vile vile kuondosha vinavyotia wasiwasi. Mfano, kuna mtu mahala alipokaa wasiwasi umemtawala, wahka umemtawala, Nini unaweza kufanya kupitia aya hii ili kuondosha ule wahka na wasiwasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa kashfa alhumum, na kuondosha hamu. Tunaposema hamu ni matatizo yaliyokaa katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Ikiwa maradhi yamekusibu wewe, yawe maradhi yanayojulikana na hata yale maradhi yasiyojulikana. Vipi unaweza kuitumia aya hii kuondosha madhara hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini warafa alhumum, na kuondosha alghumum. Ghumum manake ni matatizo yaliyo nje ya mwili. Mfano we mwanadamu, inawezekana ukawa ni mtu unayekwama sana katika mipango. Mipango yako inakwama sana. Haya tunaita ni matatizo yaliyo nje ya mwili wa mwanadamu.
Manake kuna alhamu walghammi.
Walgham, aiwa. Ghamu ndiyo matatizo yaliyo nje ya mwili wa mwanadamu. Maanake ukipanga mpango hauendi, ukiwa na mahusiano na mtu hayafiki salama, ukiwa unafanya biashara upati faida, basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali za aina kadha. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakwambia kuna utaratibu uliokuwa bora wa matumizi ya aya hii ili kuondosha mashaka hayo biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunasema watakhlisu anil madhlum, lakini kadhalika na kumsaidia mtu aliyedhulumiwa. Kwa maana kuna mtu amekudhulumu kiwanja, mwingine amekudhulumu nyumba, mwingine amekudhulumu gari, mwingine amekudhulumu pesa. Vipi utamfanyia takhlis? Namna gani huyu mtu atapata haki yake iliyokaa katika mikono ya dhalim ambaye anayemdhulumu? Kupitia katika aya hii biidhnillah, zipo taratibu ambazo lau kama ukizijua na kuzifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atarejeza haki yako iliyoingia katika mikono ya dhalim. Ndio tunasema watakhlisa anil madhlum, na kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na mtu mwenye tabia ya kuwadhulumu watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wanasra ala al-a'da, lakini kadhalika aya hii ni mujarrab, lau utajua kuitumia ni nusra dhidi ya maadui. Mfano, kuna mtu kakupangia mpango mbaya akufunge jela, lakini kakupangia mpango mbaya akudhuru, basi inshallah biidhnillah unaweza kuitumia aya hii na mambo yake yakaishia hapo, nawe ukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunasema waqadaa ad-dain, na kadhalika kwa yule mtu ambaye aliyosibiwa sana na madeni, ana madeni makubwa lakini ana nia ya kulipa, ila hana kinachoweza kumsababisha yeye kulipa madeni aliyokuwa nayo. Wewe nakwambia biidhnillah, zipo taratibu za aya hii, lau zikifanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa uwezo wa kuweza kupata kile ambacho kinachotakiwa, na inshallah ili kulipa madeni ya watu ambayo yamekuandama katika hali ya aina moja au nyingine, au ghaira dhalika mimma kana ala muqtada shar'i, au tofauti na mambo hayo. Kuna mambo mengi sana aya hii inafanya lakini kwa utaratibu wa hali ya aina yake biidhnillah, na majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, hii darsa ya leo ni fupi sana, na mimi nataka sana niingie katika tariqul istimal au tariqatul istimal, njia sasa za namna gani sahihi kabisa, namna gani unaanza sasa kuitumia hii aya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Unaitumia hii aya sasa. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema njia ya matumizi ya aya hii. Aya hii kama tulivyosema ni aya ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia ina maneno sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina harufi 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya ina maneno sita, lakini kadhalika ina harufi 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6 wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika aya hii ni aya rakmu, ni aya namba 58 katika Suratu Najmi. Andika 58, kisha andika 6, kisha andika 20.
20.
Jumlisha, hesabu itakuja katika hali ambayo utakapokuwa umefanya hivyo. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Jitazame wewe, jina lako unaitwa nani? Mathalan, mimi naitwa Yusuf. Jina langu lina arba'atu hurufin, lina harufi nne.
Nne.
Kwa hiyo nitachokifanya nitaandika namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha nitajumlisha namba 4 yani nitajumlisha namba 4 ambayo ni hesabu ya harufi za jina langu, ambapo na wewe itatoka tofauti kwa sababu jina lako inawezekana harufi zake zikawa chache au zikawa nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo hesabu itakuja kutokana na herufi za jina lako namna zilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jina lako lilivyo namna Naam.
Kwa hiyo utajijumlisha. Nitatoa mfano wangu mimi ili na wewe upate fursa ya kutoa, ya kufata utaratibu huu ili utoe mfano wako uone namna gani unaweza kumaliza shadaid kupitia katika aya hii laisa laha min dunillahi kashifa.
Mfano wako dunillahi kashifa.
Basi kwa mazingira kama hayo utajumlisha 4 ambayo ni hisabu ya harufi za jina langu mimi Yusuf. Kisha utajumlisha 20 ambayo ni hisabu ya harufi zinazopatikana katika aya inayosomeka laisa laha min dunillahi kashifa. Kisha baada ya hapo utajumlisha namba 6 ambayo ni idadi ya maneno yanayopatikana katika aya inayosomeka laisa laha min dunillahi kashifa. Kisha baada ya hapo utajumlisha hisabu ya rakmu ya aya, yani namba ya aya ambayo ni namba 58. Hisabu utakayojumlisha hesabu hizi, hisabu itakuja 88. Nini maana ya 88? Hapa ndo twende sambamba tuone namna gani kitaalamu na kimaarifa hisabu namba 88 katika aya hii ndiyo namba inayoweza kuondosha madhara kwa mimi Yusuf, ndiyo namba ambayo inaweza kuondosha maradhi kwa mimi Yusuf, ndiyo namba inaweza kuwa ni mlinzi shujaa katika kupambana na dhalim anayetaka kunidhulumu, na ndiyo namba bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe una namba yako kupitia katika aya hii. Haya tunataka ufanye we mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu. Kuna kanuni inasema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu akufanyie jambo lako, kuwa tayari kugharamika thamani ya muda watakaotumia watu hao kulifanya jambo lako katika hali ya aina kadha wa kadha biidhnillah. Ndio maana tunatoa ilmu hii ili wewe uweze kufanya mwenyewe ili uepukane na gharama. Lau kama utasema hapana, nataka mashekhe wanifanyie, Sheikh Diwani na timu yake wanifanyie masala haya, tunaweza, lakini hautaepuka gharama, kwa sababu ukimshughulisha mtu katika jambo lako lazima utalipa thamani ya muda na shughuli ambayo atakuwa anashughulikia kwa ajili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini unafanya baada ya kuwa umepata hisabu hii? Kinachotakiwa ufanye basi, cha jambo la kwanza kabisa taghsil, kwa maana utaoga maji safi kabisa, mwili wako uwe safi. Baada ya kuoga, tujaddidu alwudu, utachukua udhu mpya, kwa maana utawadha tena vizuri, hata kama udhu nao tawadha tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tena wataala. Naam.
Watusalli rak'atain, alafu utasali rakaa mbili, kwa maana sunnat alhaja, yani utasali rakaa mbili za sunna ya haja, kumwomba shida yako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baada salat, baada ya kumaliza kusali, yani ushamaliza sala, umetoa salamu, hautaki kuzungumza na mtu wakati huo, tastaghfirullah, utaanza kuleta kalimatul istighfar. Utaanza kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaanza kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara 100.
Naam.
Kisha baada ya hapo, thumma taqra'u surata al-Fatiha, kisha utasoma suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Naam.
Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Utasoma 7 marat, mara 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasoma Surat al-Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha baada ya hapo nayo utaisoma 7 marat, mara 7.
Mara 7.
Kisha baada ya hapo tanwi bima turid, utaweka nia kwa kile unachokitaka.
Unachokitaka. Naam.
Utamwambia ya Rabbi, kuna mtu fulani ananidhulumu, ya Rabbi. Ya Rabbi, kuna mahala fulani nataka kwenda kuomba kazi. Ya Rabbi, kupitia aya hii na namba hii maalum, ya Rabbi, naomba nijalie nifanikiwe. Kisha baada ya hapo utaanza sasa kusoma ile aya kwa hisabu iliyopatikana kutokana na jina lako. Kwa mimi Yusuf nitasoma kwa hisabu ya mara 88.
Na 8.
Kwa mimi Yusuf, wewe nawe utasoma kwa hisabu ya mara ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lako namna. Tayib.
Kwa hiyo nitasoma baada ya kusoma mara 88, yani baada ya kusoma mara 88 nitaweka nia, nitafunga dua yangu kwa siku hiyo. Na hii inakwenda takriban katika masiku 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila siku hakikisha haikupiti siku hata moja ndani ya hayo masiku 21. Wallahi biidhnillah, hii ni mujarrab, tumeifanya sana, matunda makubwa yamepatikana, kheri nyingi imepatikana. Nawe naomba ufanye, utaona muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika aya hii yenye maneno 6. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri inshallah. Nafikiri kama utafuatilia vizuri kwa umakini mzuri biidhnillah, utakuwa umepata taaluma iliyokuwa bora, nawe itumie biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, hayo ndio maneno na elimu kubwa katika masala makubwa ya uombaji, kumuomba Allah tabaraka wa taala kwa elimu ya ndani. Kumbuka kwamba kila kitu kina utaratibu wake, na huu ndio utaratibu kupitia aya hii, ili mimi na wewe kwenda kupata nusura kwa haya mambo mazito makubwa ambayo Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali ametoka punde tu kutufundisha. Mimi na wewe muhimu ni nini? Mimi na wewe muhimu ni kuyafanyia kazi. Tena Sheikh amesema kufanyia kazi tufanye sisi wenyewe. Tukitaka kumshughulisha Sheikh itatugharimu thamani, kwa sababu ukitaka kumshughulisha mtu kwa jambo lako basi itakugharimu thamani. Mimi nikwambie tu usitoke hapo, endelea kusubscribe channel yetu bora ya Jamaatul Khair TV Online, endelea kualika na wenzako tuwaunganishe katika familia hii ya Jamaatul Khair wapate elimu kubwa kutoka kwa Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Nikukumbushe tu maneno ya awali ambayo Sheikh aliyasema ya kwamba usione au msione tunasuasua baadhi ya darsa kutoka kwa Sheikh kwa sababu ya udhofu wa hali ya vitendea kazi vyetu vya kutengeneza hizi mada, mambo mengi, ubao, kamera, laptop, usafiri, kuna mambo mengi katika mambo haya mpaka wewe unaona hiki kipindi kinaruka hewani. Vipo vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe ambaye unatufuatilia unao uwezo wa kuweza kutusaidia wewe na sisi kuungana mkono katika juhudi hizi za Shekhe, basi tuunge mkono kwa chombo chochote ambacho wewe unaona kwamba hiki kitatufaa sisi kuendeleza gurudumu hili kupata darasa za Shekhe Yusuf Diwani. Una uwezo wa kamera yenye ubora, tuletee laptop, tuletee usafiri, tuletee chochote kile ambacho wewe unahisi kwamba hiki kitakuwa ni msaada mkubwa wa darasa za Shekhe kufika duniani kote kwa ujumla kwa njia nyepesi. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wewe kama vile wewe utakavyokuwa umeturahisishia sisi. Mtume anasema ukimrahisishia mwenzako jambo, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakurahisishia jambo lako. Kumbuka Mtume anatuambia albirru la yubla, wema hauozi.
Utatununulia kamera, utatuletea laptop. Wema huwa hauozi, utadumu. Watu wataangalia, watafuatia darasa za shekhe, watapata elimu kupitia wewe hapo. Inshallah leo tunaishia hapo. Namba zinazopita hapo chini ndio namba za shekhe kwa mawasiliano, kwa huduma, kwa mahitaji. Unaweza ukatuuliza kwa sababu kila mtu ana namna zake. Mwingine ameshaanza kutuuliza hapa, shekhe vipi mimi naweza mkanipa gharama, fuatilieni nyinyi vitu kitu fulani. Baada ya kufuatilia, pigeni picha, nileteeni, mimi nitatuma pesa. Mwingine anasema hapana, mimi uwezo wangu ninacho hichi kitu mnavyozungumza ninacho, niambieni ni kitu gani na watumieni. Huo ndio Uislamu na ndio ubinadamu, ili kuweza kusaidiana katika mambo. Kwa hiyo tunakuomba sana sana sana, tunahitaji mahitajio hayo kwa sababu tunataka tuboreshe vipindi vyetu viwe vikubwa kabisa. Unajua ulimwengu huu wa sasa wa teknolojia, teknolojia imekuwa, kwa hiyo lazima na darasa hizi ziendane sambamba na haya mazingira ambayo umma umefikia hivi sasa. Inshallah leo tuishie hapo, usikose darasa lijalo lingine katika aya nyingine na hadithi nyingine na dawa nyingine na kila kitu. Kama unavyomfahamu Google Bahari, Sheikh Yusuf Diwani anatupa vitu vile ambavyo ndivyo vinavyohitajika. Mimi jina langu naitwa Sheikh Yusufu Namakate, mwongozaji wa vipindi vya Sheikh Yusuf Diwani hapa Jamaatul Khairi TV Online. Na kukaribisha tena, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.